ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu na hekima.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nahmaduhu subhanahu bima huwa lahu ahlun min alhamdi wa nuthni alayhi wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu arsalahu Allah ta'ala rahmatan lil alamin wa sirajan lil muhtadin فبلغ الرسالة ربه وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. يقول الله سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله والعمل بما فيه الرضا، فاتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه واذكروه ولا تنسوه واشكروه ولا تكفروه. Enyi waja wa Allah, na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani amefaulu yule ambaye atamjia Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama akiwa ni miongoni mwa wacha Mungu. Atapata faida na furaha ya abadia na katika janna ambayo ukubwa wake ni mbingu na ardhi, yule ambaye ana sifa ya ucha Mungu. Kwa tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa ni miongoni mwa hao wanaoitwa ni wacha Mungu. Watukufu wa Islam, siku moja Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiwa katika mji wa Madina, akajiwa na mmoja katika masahaba kabla hajakuwa Muislamu ambaye anaitwa Harith bin Dhirar al-Khuzai. Huyu alikuja Madina kwa lengo la kutaka kumkomboa binti yake aliyekuwa amechukuliwa mateka. Lakini baada ya kufika Madina, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamlingania katika Uislamu, akakubali kuwa Muislamu. Akamwelimisha kuhusu sala, akakubali kwamba atasimamisha sala. Kuhusu wajibu wa zaka, almuhimu nguzo zote za Uislamu na yale mambo ambayo anatakiwa kupambana kusifikana nayo Muislamu aliyakubali kwamba atatekeleza. Lakini pia akaomba ruhusa kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amwache hivi sasa arejee katika mji wake, watu wake, ili akawalinganie katika dini ya Allah, akawahimize kusali, kutoa zaka, kufunga na mengine katika mambo ya ibada. Na akasema, mimi nitachukua jukumu la kusimamia jambo la zaka, nitahakikisha inakusanywa katika mji wangu na inakufikia wewe mjumbe wa Allah. Harith bin Dhirar akaondoka na kurejea katika mji wake, akawalingania watu wake wengi katika jamaa zake wakaingia katika Uislamu. Ulipofika wakati wa kukusanya zaka, akapita kila nyumba ya Muislamu ambaye tayari imeshamwajibikia zaka na kukusanya zaka, akaweka nyumbani kwake akisubiria aje mjumbe wa mtume Allah wa mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, aje mjumbe wa mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala kuja kuchukua zaka na kuirejesha kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa sababu mtume alikuwa anajua ni mwezi gani unakuwa ni mwezi wa mavuno katika mji ule, kwa hiyo wakati gani anatakiwa kumpeleka mjumbe kwa ajili ya kuchukua hiyo zaka ambayo imekusanywa na Harith bin Dhirar. Lakini ukapita ule muda ambao Harith alikuwa akisubiria mjumbe wa mjumbe wa Allah, mjumbe wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amfikie. Akaingiwa na shaka katika moyo wake, kwa nini mpaka hivi sasa miezi miwili mitatu ishapita hajaja huyu mchukua zaka? Au mtume na Allah wameghadhibika na sisi, kuna kosa tumelifanya? Kwa hivyo akawa anajiandaa yeye mwenyewe na watu wake wachukue ile zaka waipeleke kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Siku hii au katika wakati huu ambao Harith bin Dhirar anajiandaa kuchukua zaka kupeleka kwa mtume, mtume akamtuma Rabia bin Uqba au Uqba bin Rabia aende katika mji wa Harith kwa ajili ya kuchukua zaka. Huyu Rabia alipokuwa ameanza kukaribia katika mji wa Harith bin Dhirar, riwaya zinasema ziko mbili, kwamba kuna watu walipomuona Rabia anakuja wakijua kwamba ni mjumbe kutoka kwa mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, wakatoka kwa wingi kwa ajili ya kwenda kumpokea. Ingine nasema kwamba ni huu msafara wa Harith ukawa umekutana njiani na huyu Rabia, akauona kwa mbali msafara wa watu wengi unakuja, akaingiwa na hofu katika nafsi yake, akageuza kipande chake na kurudi Madina mbio. Alipofika akamwambia, ya Rasulullah, inna Haritha bin Dhirar qad irtadda, Harith bin Dhirar amertadi na amekataa kutoa zaka, na wametoka kundi kubwa wanataka kuja kuniua. Habari hii Rabi' bin Abi bin Uqba anamhadithia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam mbele ya umma wa Kiislamu katika masahaba kwamba Harith bin Dhirar amertadi, na mbaya zaidi alikuwa anataka kwenda kumuua mjumbe wa mtume ambaye amekuja kukusanya zaka. Habari hii ikawa nzito katika nyoyo za masahaba. Kwa hivyo vipi huyu aweze kurtadi na kukataa na kutaka kumuua mjumbe wa Allah? Wakaanza kumshajiisha mtume aandae jeshi kwa ajili ya kwenda kupambana na hawa watu. Mtume akamwambia tarayas kalila, watulizane kidogo. Akamtoa Khalid bin Walid na kundi la watu kwamba waende katika miji ya Harith wakapate habari kuna nini. Wakiwa njiani, Khalid na msafara wake anakutana na Harith akiwa anakuja Madina. Anauliza, wapi mnakwenda? Akasema, tumetumwa kuja kwako. Kwa lipi? Kwamba wewe umertadi, umekataa kutoa zaka na umetaka kumuua Rabia. Akasema, wallahi haya yote anayosema sijayafanya, na wala huyo Rabia mimi sijaonana naye kabisa. Almuhimu, akamchukua mpaka kwa Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mtume akamuuliza, aradta an taktula rasuli, hivi ni kweli ulitaka kumuua mjumbe wangu mimi niliyemtuma kuja kutoa zaka? Akamwambia hapana ya mjumbe wa Allah, ya Rasulullah, hii habari si sahihi, na kumwelezea ilivyokuwa hali. Katika tukio hili Allah Subhanahu wa Ta'ala akashusha aya, ikawa ni fundisho kwa Waislamu wa wakati ule na Waislamu wa zama hizi za sasa tulizokuwa nazo hivi sasa. Uislamu ambao tuko katika zama tunaona za maendeleo makubwa katika teknolojia. Akasema, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlokuwa waumini wenye sifa ya imani, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, akikujieni mtu ambaye hayupo sawa sawa katika dini yake, mnayemtilia mashaka katika dini yake ni fasiki, na habari yote atakuleteni au amepamba kiasi gani, basi fatabayanu, hakikisheni mnaichunguza kwanza habari hiyo vizuri kabla hamjaanza kuifanyia kazi habari hiyo mliofikishiwa, basi kwanza ichunguzeni vizuri habari hiyo. Kwa nini? Antusibu qauman bijahala, msije kuwasibu watu, kuwatia watu katika mashaka, matatizo, kwa habari ambayo hamna uhakika nao, kwa ujinga mlokuwa nao kutokana na hiyo habari, kutokuifahamu vizuri. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, baadaye mkaja kujuta kutokana na yale mliyofanya. Hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, akiwaambia masahaba na akiwaambiwa na umma wa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Habari yoyote ya jambo lolote, hususan inayowahusu watu, heshima za watu, hadhi za watu, maisha ya watu, inapokufikieni habari, kabla mjaifanyia kazi, kwanza ichunguzeni hii habari, ina uhakika. Ukimwangalia Harith miskini, ukimwangalia ni mtu ambaye alikuwa ana hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kitendo cha kuchelewa mjumbe kuja kuchukua zaka kilikuwa kinampa tabu katika nafsi yake, lakini huyu hakusema uongo, bali ni dhana yake iliyokuwa si nzuri kwamba Harith na watu wake wanataka kumua, akaichukua ile dhana na kuipeleka katika umma ambayo ipo baina ya mashriq na maghrib ya hali halisi ilivyokuwa. Sasa ukirudi katika jamii yetu hivi sasa, hii jamii tuliokuwa nao hivi sasa, katika nyakati hizi za sasa, kuna mambo ambayo yanaenezwa katika jamii, yanayosambazwa katika jamii, ambayo si mambo ya kawaida, ni mambo ya hatari ambayo yanaweza kupelekea kuondosha nafsi za watu, yanaweza kuwapelekea kuharibika kwa mali za watu, heshima za watu zinafika kwa mtu anayechukua na kuisambaza bila kujua uhakika ile jambo lina uhakika gani, lina ukweli gani, je, ni sahihi? Na huyu alilifanya kwa nini, kwa sababu gani? Ukiachana huyu, kuna mmoja katika masahaba, simkumbuki jina lake, ambaye alifanya tukio kubwa sana la hatari sana katika Uislamu. Wakati Mtume anajiandaa na vita vya Fathu Makka ambao vilifanywa katika hali ya siri, makafiri wa Maka wasije kujua, mmoja katika masahaba ambaye hatiliwi shaka katika uchamungu wake, kwa sababu tu alikuwa na ahadi na Makureshi kwamba bwana, tuletee habari za mtume anachotaka kukifanya, kama ukufanya hivi familia yako iliyobakia huku utaikosa. Kwa ajili ya kuokoa familia yake akaandika barua kwamba mtume anaazimia kufanya vita kuja katika mji wa Maka.
ambayo Mtume ataka kuifanya kuwa ni siri ya kuwashtukiza hawa watu wasijiandae. Mtume akaitoa wahi kwamba kuna mmoja katika masahaba wako kaandika barua kampa mwanamke anakwenda nayo, na yule mwanamke aliambiwa aifiche kiasi kwamba isionekana mtu. Alichofanya akasuka nywele zake akaitia katikati ya nywele zile. Mtume akamtuma Ali bin Abi Talib na Mikdad kwamba wamfuate huyo mtu, kwamba kuna mwanamke mtamkuta sehemu fulani ana kitu fulani, asikwambieni hana, atakuwa nacho. Almuhimu, Ali bin Abi Talib akaenda wakamkuta huyu mwanamke, na kweli akamkuta na hii barua ikiandikwa kwamba siku fulani mtume atatoka Maka kutoka Madina kwenda Maka. Barua hii iliporudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuhakikisha jambo hili limefanyika, baadhi ya masahaba akasema, ya Rasulullah, huyu mtu hafai, lete tumkate kichwa. Mtume akasema hapana, huyu mtu hawezi kulifanya jambo hili isipokuwa kuna sababu kubwa sana, kutokana na imani yake iliyokuwa katika nafsi yake, katika moyo wake. Akamwita Mtume na kumuuliza, kwa nini umefanya jambo hili? Akaanza kumwelezea habari, sababu iliyopelekea hivi. Ukiangalia mtu na mali zake na watoto wake, wake zake, familia yake, anaweza kuitanguliza mbele kuliko chochote. Kwa hakuwa na shaka juu ya imani yake kwamba amertadi, lakini yale mapenzi ya ile familia yake ikampelekea hivyo. Si kwamba alikuwa anawapenda Makureshi sana. Alichoamrishwa ni kufanya toba tu na asirejee jambo hili, baada ya kubainika kwamba sababu yake inaweza kupelekea mtu kulifanya hivi. Sasa sisi tunaletewa na habari za watu hatuzijui kwamba ni sahihi si sahihi kwanza, kisha tujue mazingira ya huyu mtu kulifanya hilo jambo. Kwanza hatuna uhakika hilo jambo ni sahihi au si sahihi, lakini pili, kama ni sahihi alilifanya katika mazingira gani, kwa kutaka au kwa kulazimishwa, au kuna jambo gani limemteza nguvu kufanya hili jambo. Hatufikirii hilo. Limefika jamaa, imemfikia message katika WhatsApp, kafungua katika Facebook, Twitter, Instagram, kapata haya habari kwamba kuna mtu fulani kafanya hivi. Na hasa hasa inakuwa inatafuta wale watu wenye kuwa na hadhi zao, heshima zao katika jamii, watu wenye kuzihifadhi mbali na maasia. Kafanya kitu fulani, twende. Jamani, jamani, ulimwengu mzima siku hizi dakika mbili tu ulimwengu mzima unajua jambo gani limefanyika sehemu fulani. Wanatia watu katika dhiki ambao hawajafanya. Hatuna elimu nalo, hatujui asili ya jambo hilo. Haya ni masulia ambayo tutakuja kuulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala kumalizia, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Usifuate jambo ambalo huna ujuzi nalo, huna elimu nalo, hulijui, ukaliona hili ni sahihi na mimi niwafikishie na wengine. Tunasambaziana sana. Wakati mwingine nakuja jumbe nzuri, risala nzuri zenye kuwa na mafundisho ya dini, mafundisho mazuri katika jamii, yawe ni ya kidunia au akhera, yanayomjenga mtu kiimani au kidunia yake, yanaishia kwake tu yasambazwe. Lakini ikiwa ni jambo ambalo linamgusa mtu, linagusa taasisi, linagusa heshima ya watu fulani, yuko tayari kulisambaza kwa haraka sana, ili onekane kwamba yeye ni mtu wa mwanzo kufikisha hii habari. Wangapi katika watu ambao wanatuhumiwa na kesi mbalimbali wameshatiwa ndani kwa sababu tu ya tuhuma ambazo hazina uhalisia. Nimesikia hivi karibuni kuna mtu tu alijaribu kumvusha mtoto, amekuta mtoto mwanafunzi ametoka skuli, mtoto mdogo anataka kumvusha barabara, amvusha barabara, afika ng'ambo ya barabara, wazee wanamkamata kwamba mtoto alipotea siku nyingi na wewe tumekukuta naye, ulikuwa naye wapi? Kafanya wema kutaka kumvusha barabara. Watu walikuwepo pale, mbakaji amekamatwa na mtu alikuwa anataka kumbaka. Haliishii pale, kila alikuwa na bando lake katika simu yake, na yeye awe wa mwanzo kwamba alikuwa ni mtu wa mwanzo kusambaza jambo hili katika magrupu na mengine mengine. Huu ni msiba ambao umeukuta umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ni msiba ambao tunabidi tujihadhari nao, tujiepushe sana na mambo haya, kwa sababu kama nilivyosema, inna samaa wal basara wal fuada kullu ulaika anhu kana mas'ula.
Haya yote haya mwanadamu atakuja kuulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Macho yako ulitazama nini? Ulizungumza nini? Siku hizi ulimi hazungumzi na vidole. Vidole vyako viliandika nini? Vilituma nini? Viliforward vitu gani? Haya yote utakuja kuulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Andaa majibu haya. Enyi waja wa Allah, tamalizia khutba hii kwa hadithi ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Anasema, kafa bilmar'i kadhiban an yuhadditha bikulli ma sami'a. Inatosheleza mtu kuitwa ni muongo, kuwa ni muongo ikiwa ni mwenye kuhadithia kwa kila alichokisikia. Yaani ukijiona kwamba wewe kila unachohadithiwa na wewe tayari unaenda kuhadithia watu, kila unachokufikishia umeenda kuhadithia watu, wewe ni muongo. Inakutosheleza sifa hiyo kuwa ni muongo. Na ukishakuwa muongo usijihesabu ni katika waumini. Katika mambo alikuwa anaulizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sifa ambazo huenda muumini akasifika nazo. Alipoulizwa, ayakunu muslimu kadhaban, je, muislam mu'min anaweza kuwa ni muongo? Akasema la. Mambo mengine anaweza kufanya, lakini uongo hawezi kuwa nao. Kwa kitendo cha kufikishiwa habari tumesikia tayari, kila kona upite nayo, wewe ni muongo. Tubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kabla hajakufika mauti. Hadha wa sallu wa sallimu ala imami al-mursalin wa qaid al-ghurr al-muhajjalin. Faqad amarakum Allah ta'ala bis-salatu was-salamu alayhi fi muhkam kitabi, haythu qala azza qailan alima, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu na hekima.